Au sio?
Yeah.
Kibongobongo hapa pana lebo kama nne hivi ambazo zinafanya mziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Kuna Kings Music, kuna Next Level, kuna WCB Wasafi, kuna Konde Gang. Kati ya haya maklu manne, wewe upo crew gani?
Mi mwanangu hata ukinichana hapa ni unajua kabisa hapa iko WCB. Umeelewa? Diamond Platnumz Baby, Simba, mnyama, jeshi la mtu mmoja, si unajua ile? Kwa hiyo au mengine ambao unataja si Next Level, si Konde Gang, si King Music, si unajua ile?
Yeah.
Yaani hiyo ni kama daraja. Hiyo ni daraja tu, mtu unafanyaje? Unapita. Umeelewa? Ila ukitaka ujue kabisa sehemu ambapo kwenye lebo Tanzania. Yaani Tanzania.
Yes.
Oa, lebo ni moja tu mwanangu. WCB. Umeelewa? Wengine wanaiga tu. Umeelewa bwana? Yaani wanafuata mkumbo yani. Kwa sababu WCB inajua kumaintain msanii, inajua kumbrand msanii, umeelewa bwana? Inajua kumweka sehemu nzuri huyo aonekane kama ni msanii. Sio umeelewa? Lakini lebo zingine tu mtu unakuta mtu yupo yupo tu. Hana mwelekeo, hana show, hujui yani huyu anafanya kitu gani, hata muamko ule yeye mwenyewe msanii hana. Umeelewa? Huwezi kumiliki msanii ndugu yangu wakati wewe mwenyewe bado hujajiweka kwenye ubrandi. Umeelewa? Diamond sasa hivi akipita hapa sasa hivi yani watu wanaacha shughuli zao. Umeelewa bwana? Wanamfuatilia yeye yani. Sio umeelewa mpaka hapo?
Yeah.
Lakini hata sasa hivi akisema apita Harmonize, kama akapita sijui msanii gani sijui. Sio umeelewa? Lakini sasa hivi akisema apita Alikiba ndio kwanza. Umeelewa? Watu wanamshangaa. Sio unajua ile? Ukisema sio apite level, yani ni vitu ambavyo vya nini? Yani ni vitu ambavyo vya kawaida yani. Sio umeelewa bwana? Lakini WCB ndo lebo ambayo iko ngangali. Umeelewa bwana?
Lakini pia kwenye chama zima la WCB Wasafi, au sio? Kuna watu tofauti tofauti pale, pana H Baba, pana Mwijaku. Labda tukimzungumzia Mwijaku, Mwijaku wewe unamzungumziaje Mwijaku? Maana Mwijaku ni moja ya watu ambao wapo wana represent WCB. Mwijaku kama Mwijaku wewe unamzungumziaje?
Unajua yule mshikaji yule Mwijaku ni mtu mzima, lakini sometimes kama hana akili. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu unajua mdomo ndo kila kitu, sio unajua ile? Lakini wewe mdomo wako ndo unakuponza ujue. Unajua kuna kipindi Diamond alikuwa anagombea tuzo na Burna Boy. Umeelewa Marekani ile, unaipata ile? Mwijaku alimponda sana Diamond. Umeelewa? Diamond akichukua tuzo mimi nakunya kutoka hapa si paka wapi? Sio, yani anakunya Dar es Salaam mpaka Kigoma. Sio umeelewa mpaka hapo? Sasa cha kushangaza yule mtu ambaye unayemponda, sawa, na unashawishi washabiki wa Diamond wasimpe kula nyingi. Umeona bwana? Ila cha ajabu sasa hivi ndio unafanya kazi kwake. Je, kama Diamond angekuwa na roho mbaya, angekifanya hicho alichokifanya Mwijaku? Ila Diamond anajua yote ni maisha. Umeelewa? Mwenyezi Mungu kila alichompa basi anampa na mwenzake. Tena Diamond ni mwepesi sana kumpa ambaye yule ambaye anayemponda na yule ambaye hamtaki, ndio Diamond anamfikishia, bwana riziki hapa tugawane.
Na kwa upande wa pili tuliona H Baba pia yupo Konde Gang. Akatoka Konde Gang na kwenda WCB. Pia H Baba unamzungumziaje?
Wote ni wale wale, sema majina tofauti. Umeelewa bwana? Ila ndio uamini kama nilivyokuambia awali, Diamond ni mtu wa kwanza, yule ambaye anayemchafua ndio wa kwanza kumshika mkono. Umeelewa? Ili na kumuonesha bwana kama haya yote ni maisha. Si umeelewa bwana? Kwa hiyo anachokifanya Diamond anaonesha raia au anaonesha Tanzania kama mimi sina ubaya na mtu aina yoyote. Si umeelewa mpaka hapo? Wewe umponde, ufanye vyote unavyojua yeye, lakini ni wa kwanza kukukamata mkono na kukupa riziki. Sasa hivi H Baba ana maisha mazuri, unamsikia anazungumza. Alivyotoka kwa Harmonize Konde Gang, analalamika kutwa nzima ni kwenye mitandao yani. Kwa hiyo unajua kabisa kama Konde Gang pa kwa hamna kitu anachokipata. Lakini sasa hivi kwa WCB anakula raha, anakula maisha. Mwijaku sasa hivi unamsikia?
Unajua siku za hivi karibuni tuliweza kuona Chidi na Kili wameondoka Konde Gang, au sio?
Yeah.
Pia ndani ya wiki kadhaa nyuma tumesikia naye Anjella pia ametoka Konde Gang. Wewe ukiwa kama mdau wa muziki wa Harmonize, au sio? Kwa hii issue iliyotokea, wewe kama wewe unaiongeleaje hii hapa kwa Harmonize?
Mimi ni mdau wa muziki lakini sio kwa Harmonize. Mimi nipo kwa Diamond. Umeelewa? Ila Harmonize mimi na nimpe kama ushauri tu. Anachokifanya na kurupuka. Umeelewa bwana? Hebu angalie wenzake au angalie mwenyewe alipotoka. Ametokea kwenye lebo gani? Umeelewa bwana? Na mpaka sasa hivi anachukua jukumu la kumiliki wasanii wenzake. Je, anawamudu?
Au sio?
Yeah.
Labda kwa mtazamo wako, labda wewe unahisi kitu gani kinafelisha mziki wa Harmonize, kinafanya Harmonize anafeli kwenye safari yake ya mziki?
Unajua kila sehemu unapoenda wewe unaenda kutafuta pesa, si ndio? Unajua mziki ni kazi ya kuingiza kipato, si ndio? Na kuendeleza maisha yako. Kwa hiyo wewe unapomchukua msanii, yule msanii wewe inabidi unapomiliki wewe upate pesa naye apate pesa, si ndio? Ili aweze kuendesha maisha yake. Sasa uwezo ukamchukua msanii ukammiliki na wakati wewe mwenyewe bado uwezo wako ni mdogo. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo alichokifanya Harmonize kakosea sana. Umeelewa bwana? Kwa sababu anafanya kitu bila kufikiria mbele na kuaje.
Lakini kwa mujibu wa watu tofauti tofauti wanavyodai, pia Kajala amechangia yani kuna asilimia Kajala amechangia Konde Gang kuvurugika.
Yeah. Ila siwezi nikasema ni Kajala. Ila mimi inabidi niseme ni Harmonize. Kwa sababu kichwa cha familia ni Harmonize, sio Kajala. Kajala kaakuta wale. Umeelewa bwana? Kwa kama kaakuta wale, kwa hiyo Kajala niseme upande wangu mimi hana makosa aina yoyote. Ila huyu Harmonize ndo mwenye makosa ambaye hajielewi. Sio mpaka hapo. Uwezo ukachanganya mapenzi na pesa. Sio bwana? Ni vitu viwili tofauti. Sio mpaka hapo. Kwa Harmonize alichokifanya kabezi sana kwenye mapenzi. Sio umeelewa? Hajabezi sana kwa wale watoto wake ambao anafanya na wamiliki. Yule ni Kajala, yule ni mwanamke. Umeelewa? Kwa kama ni mwanamke mapenzi hajaanza naye yeye. Sio umeelewa? Huko nyuma huko Kajala alikuwa na mapenzi kibao. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa Harmonize mwenyewe lazima akae chini ajifikirie nini nafanya. Sio umeelewa? Na hata pia Diamond alichokifanya. Sio umeelewa? Alikuwa na mapenzi kibao lakini wote wako wapi? Hawapo. Ila yeye anaangalia target yake kwa wapi? Afike sehemu gani? Sio umeelewa? Sasa Harmonize kabisa sana kwenye mapenzi. Na ndio hicho kinachomkosi mpaka watoto wale wanafanyaje? Wanakuwa hana nini? Mwelekeo. Sio umeelewa mpaka hapo? Sasa hivi watu kibao wameondoka. Country Boy yuko wapi? Kili yuko wapi? Chidi yuko wapi? Anjella pia juzi juzi hapa tumesikia kumetrend sana Anjella kama ile Harmonize kambwaga. Sio umeelewa? So Anjella kataka kutoka, Harmonize mwenyewe kambwaga.
Katangaza pia kwa mtu ambaye ataona ana uwezo, msanii au management yoyote, kwa mtu ambaye atajiona ana uwezo anaweza akafikisha sehemu fulani kipaji cha Anjella. Nafikiri Harmonize ametoa kabisa ruksa wamchukue free kabisa, yani yeye hatodai hata shilingi 100. Pia